Tunamwambia chairman wa IEBC na commission yote, kama muwezi kufanya uchaguzi ya Ol Kalou, resign. We elect other men and women in Kenya, wale wako na uwezo. Kanapigwa na kitu tunasema, tumeona mpangilio yenu ya maneno ya maneno. Jana 1 hour before you made that statement, IEBC ilinitumia notice ya judgment ati watafanya judgment yangu leo saa 9. Nimeambia mawakili.
Ũguo ithuĩ tũrauga uchaguzi lazima uendelee na twĩre Kasongo shindwe.
Mwisho Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia, wabunge wote waongee. Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia.
Harambee! Aikari a Ol Kalou, ati IEBC ĩrauga ĩterie gĩthurano ta mĩũriei kĩao kĩao. Wewe chairman wa IEBC, kama huwezi fanya uchaguzi dogo namna hii, utafanyaje uchaguzi ya 2027 ya nchi mzima? Gũkũ githĩ gũtikoretwo thayũ? We mũndũ wonete mbara. Tunamwambia chairman wa IEBC na commission yote, kama muwezi kufanya uchaguzi ya Ol Kalou, resign. We elect other men and women in Kenya, wale wako na uwezo. Kanapigwa na kitu tunasema, tumeona mpangilio yenu ya maneno ya maneno. Jana 1 hour before you made that statement, IEBC ilinitumia notice ya judgment ati watafanya judgment yangu leo saa 9. Nimeambia mawakili wangu wasiende, they judge whatever they want. We are not coming. We were not there when you are doing the case against me. Furthermore, muna prosecute the innocent na munataka kufunga macho kwa wale watu ambao wamekuwa wakieneza matamshi mabaya hapa Ol Kalou, wakipeana pesa. Tumeona Moses Kuria akisema ataleta watu 200 hapa, lakini tukisema watu 200 wasiletwe, hiyo mnasikia, lakini hamusikii wataletwa. That selective judgment, IEBC, we are telling you, tutapambana na nyinyi mundu mundu. Na Ol Kalou will elect the MP on 16th, na kama mtaweza tutamchagua na tumwapishe wenyewe. Ya mwisho, tunaona ile violence mnataka kuleta hapa, importing. It has never been, it will not even be in Ol Kalou and Nyandarua. This is not a country of violence. But that does not mean that we shall not protect and speak for our people. Tunasema kura ya Ol Kalou itapigwa na mkaaji wa Ol Kalou ambaye ameandikisha kura hapa. Hawa watu wa Ol Kalou hawakupiga kura mbele. Nimwakilie kura mbele. Hawakupiga kura ya Emurua Dikirr. Mbona Moses Kuria na wengine wanataka kuleta watu hapa? Watu wapigie watu wa Ol Kalou kura. Mbunge ni wa Ol Kalou, kura ni ya wapiga kura wa wapi? Wa wapi? Harambee! Nĩ mwĩharĩirie na mũtigathiĩ State House gũkũ bangĩtwo kũrugwo irio mũharwo thikũ 3. Mũndũ agakorwo akĩharwo gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ gũikia kura. Na mũikare macho kwanjia ũmũthĩ gũtirĩ gũkoma. Kuanzia leo mnaasha moto, mnakaa na bibi yako na watoto wako, mkisikiza kama jirani anaenda. Mkisikia mtu anawekwa, mnapiga filimbi, mnatuita na hawa wabunge. Watu wote wakaa Ol Kalou, hakuna kutembea. Going forward there is no wedding. Even we may say there is no funeral. Lakini tunakaa tukiangalia mpaka tarehe 16. Wale watu wanawaita State House, wawaite tarehe 16. Githĩ matitũrĩte kuona matirĩ mamwĩta? Nĩ mũgwĩtwo? Nĩ mũgũthiĩ na mũgithi ũcio? Nĩ mũkũrorana? Tufanye jioni jioni kujua kila mtu jirani yake ako wapi hadi tarehe 16 tuchague Sami Douglas na kĩama kĩrĩkũ? Na kĩama kĩrĩkũ? Harambee! Harambee! Tũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee! Thank you.
Asante.
Sana. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wakili Kinyanjui Theuri, anaomba kiti ya governor hapa kwetu Nyandarua, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wakili Godfrey Nderi Ndeani, anaomba kiti ya governor hapa, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gashomba, anaomba kiti ya bunge kule Kinango, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Ikua Mbote, anaomba kiti ya bunge huko Ndaragwa, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Njoroge, anaomba kiti ya MCA Gathara, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Geoffrey Kamwana, MCA wa Gathara, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Sam Moro, anaomba kiti ya MCA Gathanji, mpige makofi. Huyu anaitwa Grace City, anaomba kiti ya Woman Rep Murang'a, mpige makofi. Huyu anaitwa Nguro Gachagua, anaomba kiti ya MCA Kaimbaga, mpige makofi. Huyu anaitwa Pelagia, anaomba kiti ya Woman Rep huko Murang'a, mpigie makofi. Huyu anaitwa High Flyer, anaomba kiti ya bunge Mukurweini, mpigie makofi. Huyu anaitwa Kalishu, anaomba kiti ya bunge huko Lari, mpigie makofi. Hey. Yeye anaitwa Rosemary, anaomba kiti ya Woman Rep huko Kiambu, mpigie makofi. Huyu anaitwa Rosemary pia, Josephine sorry, anaomba kiti ya bunge huko Lari, mpigie makofi. Huyu anaitwa Savia Kigathi, anaomba kiti ya bunge huko Kikuyu, mpigie makofi. Huyu anaitwa Warutere, alikuwa MCA wa Roysambu, anaomba kiti ya Roysambu tena, mpigie makofi. Huyu anaitwa Nexus, anaomba Keno, very good. Huyu anaitwa Kahoro Kaimbaga chini, thank you very much. MC Mangor, Jina Jesus, thank you very much. Kagesho Gatanga, mpige makofi. Ohome anaomba huko Gita, mpige makofi. Wafue, eh? Kafue Kihunyo Mathio, mpige makofi. Huyu anaitwa Wanjiku anaomba Murarangi, mpige makofi. Huyu anaitwa Nyambura Mwangi anaomba Kaimbaga, mpige makofi. Kagumu Kenari, Steven Elbagon, Karumo, Kabete Constituency, Gathuru Kuria, Lari, thank you. Macharia Waithera, Kinyona. Kama Kijabi, huyu anaitwa anaomba Zipora, anaomba kiti ya bunge huko Bahati, mpigie makofi. Jina Elijah Mugo anaomba huko biashara Nakuru. Huyu anaitwa, asanteni sana. Dongo Kabete. Huyu anaitwa Washuka, MCA wa huko Igwamiti. Huyu anaitwa Kibenji, senator wa hapa, anaomba senator hapa. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Lote, anaomba kiti ya MCA huko Kaimbaga. Huyu anaitwa Njoroge Waweru, anaomba kiti ya MCA hapa. Asanteni sana. Huyu anaitwa Mumbi, anaomba kiti ya Woman Rep huko Nakuru. Hari, sorry, Ani Rari, thank you very much. Mimi naomba tukae tu tufanye this statement one minute, one minute. Huyu tukae tu mheshimiwa, tufanye this statement just one minute. Najua umechoka lakini just one minute. Huyu anaitwa Good Tomorrow, anaomba kiti ya MCA huko Githioro. Huyu anaitwa anaomba kiti ya senator wapi?